Kwa pamoja. Nimegombana sana, lakini Mungu amenipa nizungumze. Kama unaandika, andika hivi: madhabahu. Kama unaandika, andika tu madhabahu. Kama unaandika, andika madhabahu. Kila palipo na madhabahu pana kitu kinaitwa sadaka. Kila palipo na madhabahu pana kitu kinaitwa nini? Na madhabahu, kuna madhabahu za ufalme wa giza na kuna madhabahu ya Mungu. Hakuna madhabahu inayosimama bila sadaka. Kila madhabahu ili iweze kusimama inahitaji kitu kinaitwa sadaka. Hata tunapozungumzia, nitasigusa sana family altars, madhabahu za kifamilia zimetengenezwa na kitu kinaitwa sadaka, wengine wanaita sacrifice. Kwa ili uweze kuitengeneza madhabahu lazima pawe na sadaka. Na madhabahu ni mahali pa ibada. Madhabahu, andika hivi vitu, sitakuwa na muda mwingi wa kuelezea. Madhabahu ni mahali pa ibada. Inaweza ikawa ibada ya kumwabudu Mungu aliye juu au kuabudu miungu. Na ndio maana wale walioko upande wa pili pia na wenyewe wana madhabahu zao. Na zile madhabahu hazipo bure tu, ni madhabahu pa ibada. Ndio maana hata wachawi wana madhabahu zao za uchawi. Na zile madhabahu, kwenye madhabahu pale pana kitu kinaitwa sadaka na kuna kitu kinaitwa nini? Ibada. Kwa kinachoipa nguvu madhabahu ni sadaka na ile ibada. Kinachosababisha madhabahu iwe na nguvu kinaitwa kitu sadaka. Sasa nimezungumza, nitazungumza madhabahu ya Mungu na za madhabahu za ufalme wa giza. Unanipata watu wa Mungu? Ndio maana wenzetu upande wa pili ili waijenge madhabahu wanatangulia kitu kinaitwa sadaka. Tutasoma hata kwenye Biblia. Unaona Elia pia anapokuwa anataka kumuita Mungu na wale wa miungu, kila mtu alitengeneza madhabahu ya Mungu wake, si mnajua eh? Na ile madhabahu walitoa sadaka zao. Sasa mimi ninataka nizungumzie kitu kinaitwa madhabahu. Na madhabahu inaamua maisha ya watu. Unaweza ukaandika hizo pointi. Madhabahu inaamua maisha ya mtu au zinaamua maisha ya watu. Kuna watu hawaamui wao waishije. Kinachomwamulia mtu aishije ni madhabahu. Kwa madhabahu ina uwezo wa kuamua maisha ya mtu. Kwa mtu yoyote lazima anapoishi chini ya jua kuna mambo mawili, lazima awe na madhabahu. Kama sio madhabahu, basi kuna madhabahu ya giza. Kuna madhabahu ya Mungu na kuna madhabahu ya ufalme wa giza. Sasa lazima aabudu madhabahu moja wapo. Ndio maana utajiri wako kama sio madhabahu ya Mungu iliyokutajirisha, basi kuna madhabahu inayokutajirisha. Na haitajirishi tu bure, kuna sadaka ambayo inaweza ikaamua uwe na utajiri kiasi gani. Kwa leo nataka nizungumzie madhabahu. Sasa madhabahu zinaamua maisha ya watu, zinaamua mafanikio ya watu. Na penye madhabahu kuna kitu, yani mwingine anaweza akakimbia kanisani akasema kuna michango sijui kuna nini. Kule hutapona, na kwenyewe kuna sadaka. Kuna michango yao. Na kule sadaka zao sio kama sisi hizi za 1000. Wao ni za kuua watu na kutoa watoto. Sasa sijui kutoa 5,000 na kutoa mtoto kipi bora? Lakini wako serious na wao haiumi, wanatoa watoto wao. Hata mama anaweza akatolewa kafara. Yaani hata mume, wengine wanatoa hadi waume zao, wengine wanatoa hadi wake zao, ili ile madhabahu iweze kumbariki. Sasa kuna baraka mtu huwezi ukazipata kama huna mahusiano na madhabahu yako. Naweza nikasema hivi, hivi ulivyo ni matokeo ya madhabahu yako. Yaani hivi ulivyo ni matokeo ya madhabahu yako. Kwa kama ni ya Mungu, hapo ulipo kuna madhabahu ya Mungu inayobariki maisha yako.
Kwa hiyo sisi tunaoona nje tunaona matokeo ya ile madhabahu ilivyokubariki. Sasa kama ile madhabahu hauna mahusiano naye haiwezi kukubariki. Ndio maana muda mwingine, ngoja nizungumze kitu kingine. Iko hivi. Na muda mwingine tunapotaka kuteka upako, kwa watumishi wa Mungu. Mimi Mungu alikuwa ananifundisha jambo. Unapotaka kuteka upako au kuchukua upako wa mtu fulani, lazima muda mwingine uende kwenye ile madhabahu, na kwenye madhabahu ile ukitoa ndipo unaweza kuchukua kitu cha kwenye ile madhabahu. Bila kutoa, mimi niwaambieni, mimi nikitaka kuchukua kilichoko kwa babangu kapesa, ninaweza nikaamua nikatafuta sadaka yangu alafu nikaitamkia, na nikitoa kwenye hii madhabahu, hii madhabahu ina uwezo wa kunibariki. Na unapopeleka kwenye madhabahu inakupa kile unachohitaji. Niwaambieni, unapotoa, maanake tunasema hivi, sadaka au sacrifice inakupa kile unachohitaji. Hatutoi tu bure. Maanake ndio maana sisi unapoenda kutoa lazima utamkia hata hela. Sasa kwa sababu hela unayotoa ni ya kiwango cha chini, hauwezi kutamkia, utatamkia nini? Wewe mwenyewe unaona aibu. Na ndio maana hata hizi sadaka tunazotoa hapa, ogopa mtu ambaye anatoa hela kwa kutamkia. Maana sadaka inampa kila anahitaji. Na hiyo sadaka lazima uitoe. Ndio maana hata wale wa mizimu, unajua akitaka kuroga anafanyaje? Anachukua sadaka, alafu anaenda kwenye ile mizimu au kwenye ile madhabahu, alafu anaanza kutamka ifanye nini. Aweza akaloga bila kutamka, bila kushika kitu. Kama ni kuku atashika kuku, kama ni mbuzi atashika mbuzi, kama ni kutoa mtoto kafara, ndio anaanza kutamka madhabahu nibariki. Sasa tunapozungumzia madhabahu kwenye makanisa mengi huwa wazungumzii. Niwaambieni, madhabahu zipo. Na usipokaa vizuri unaweza ukaendesha na madhabahu za kwenu pasipo kujua. Na hakuna familia ambazo zilikosa madhabahu. Hata mimi nina ukoo wangu unaitwa akina Kabuje. Madhabahu zetu zipo. Na ndio maana kuna ukoo fulani watu wanauogopa, sio wa mchezo. Madhabahu yao ina nguvu. Sasa unapookoka lazima ujitoe kwenye hizo madhabahu. Twende kwenye Biblia. Nilikuwa natoa utangulizi. Leo nataka kuzungumzia kitu kinaitwa altars, family altars, au niseme altars, madhabahu. Madhabahu ina uwezo wa kubariki, madhabahu ina uwezo wa kukulani. Na ndio maana kila mtu anapotaka kufanya jambo lake, anaenda kwenye madhabahu yake. Unamuona Goliathi alipotaka kumpiga Daudi alifanyaje? Biblia inasema Goliathi alienda kamlani kwa miungu yake. Tutasoma watu wa Mungu. Wangapi wanasomaga Biblia? Wangapi mmesoma hapo Daudi, Goliathi anapotaka kumuua Daudi? Si alienda kwa miungu yake akamlani Daudi? Wengine hawajalipata. Kwa hiyo kila madhabahu ina uwezo wa kutajirisha ama kubariki. Ila iko madhabahu ambayo ni madhabahu iliyo juu kupita madhabahu zote. Madhabahu zingine, ndio maana kuna miungu na kuna Mungu. Miungu ina madhabahu, lakini Mungu yeye yuko juu, ni Mungu wa miungu. Ndio maana wale tunaimbaga wewe ni Mungu wa miungu. Maana kuna miungu inaweza ikawepo midogo midogo, ila haiwezi kufikia kwa Mungu. Ndio maana tunasema miungu. Naomba fungua kitabu kile cha, nataka nijaribu kuchambua kitu kimoja hapa. Naomba fungua kitabu cha Ezekiel. Ezekiel. Jamani, unapookoka ngoja nikulete kitu kimoja. Fungua kitabu cha Ezekiel 16. 16 tuanzie mstari ule wa ngapi? Ezekiel 16 tuanzie wa kwanza. Tuanzie mstari wa ngapi? Tuanzie mstari wa 4. Ezekiel sura yake ya 16 tuanzie mstari wa 4. Natamani ujifunze kitu hapo. Kuna watu mnaishi maisha kwa sababu madhabahu za nyumbani zinakuamulia. Yaani unaweza ukawepo hapa alafu naamuliwa na madhabahu ya nyumbani. Hebu tuendelee. Msomaji wangu.
Ezekieli sura 16 mstari wa 4.
Yes.
Maandiko yanasema, na katika habari za kuzaliwa kwako,
Yes. Na katika habari za kuzaliwa kwako,
siku ile uliyozaliwa,
siku ile uliyozaliwa,
kitovu chako hakikukatwa,
kitovu chako hakikukatwa,
wala hukuoshwa kwa maji usafishwe,
wala ukuoshwa kwa maji usafishwe.
Hukutiwa chumvi hata kidogo,
Hukutiwa chumvi hata kidogo,
wala hukutiwa katika nguo kabisa.
wala hukutiwa katika nguo kabisa.
Mstari wa 5.
Ndiyo.
Hapana jicho lililokuhurumia
Hapana jicho lililokuhurumia ili kukutendea
ili kukutendea lolote la mambo hayo ya kukuhurumia.
Ndiyo.
Lakini ulitupwa nje
Ulitupwa nje uwandani,
uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa
nafsi yako ilichukiwa
katika siku ile uliyozaliwa.
katika siku uliyofanya nini? Kuna watu wanazaliwa na nuksi, yaani anakataliwa. Wewe tu kila unapoenda ni kukataliwa, walishakutangulia. Alipozaliwa nafsi yake ilichukiwa. Huyu anazaliwa, tangu alipozaliwa nafsi yake inachukiwa. Endelea mtu wa Mungu, kuna kitu nataka tufanye hapa.
Mstari wa 6. Nami nilipopita karibu nawe.
Okay, naomba utulie hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Hapa alikuwa anasema, ukianzia pale mwanzo anasema ujulishe Yerusalemu machukizo yake. Yerusalemu ulikuwa ni mji. Sasa kabla Yerusalemu haijaanza, kabla mji haujaitwa Yerusalemu, unajua kuna miji inazaliwa. Kwa mfano hapa Nyamhongolo sijajua kwamba imezaliwa hivi karibuni au ilikuwepo. Eti watu wa Mungu, ilizaliwa hivi karibuni au ilikuwepo? Imezaliwa hivi karibuni. Mlikuwa muiti Nyamhongolo eti? Kwa mfano hapo nani si wanasema Magufuli eti au ni wapi nimesikia wanasema Magufuli? Sasa stendi kule si wanasema Magufuli. Sasa lile jina linazaliwa. Sasa anasema katika siku ya kuzaliwa kwako, anazungumza na Yerusalemu. Mji Yerusalemu ulipokuwa unazaliwa, yani unapotengenezwa, kitovu chako hakikukatwa. Yaani mji unazaliwa lakini haujatengwa. Manake bado, maana wanasema asili yako na katika kuzaliwa kwako kunatokana katika nchi ya Mkanaani na Muamori. Manake bado unaamuliwa, yani kuzaliwa kwa Yerusalemu. Yani Yerusalemu inatokana na Muamori na Mkanaani. Kwa anapozaliwa nafsi yake inafanya nini? Inachukiwa. Yerusalemu inazaliwa alafu inachukiwa. Sijui kama unanipata mtu wa Mungu. Nataka nitazame. Ndio maana hata mpaka sasa Yerusalemu huwa inagombaniwa. Tunakuja sasa theological. Huwa inasumbuka. Ndio maana Yerusalemu sasa hivi wanagomboa. Mara huku Yerusalemu ndo, yani kuna kupigana, mara Waislamu wabebe, mara nini. Yani toka kuzaliwa kwa Yerusalemu ndipo vita ilipoanza. Na nafsi yake ilichukiwa. Sasa iko hivi, mtoto anapokuwa tumboni kwa mama anakula kupitia kitu kimoja tunaita mrija, kupitia kitovu. Na mtoto anapozaliwa huwa kile kimrija lazima ukikate. Na usipokikata yule mtoto bado atakuwa na mawasiliano na mama. Mama akinywa sumu na yule mtoto sumu itaenda, maana si kitovu bado kiko connected. Sasa tunapookoka ni kuzaliwa nini? Mara ya pili. Sasa unapozaliwa mara ya pili hatuishii kuzaliwa tu, lazima ukate vitovu vyote, asili za nyumbani. Unakuta nyumbani kwenu kulikuwa na madhabahu za uasherati. Sasa unapookoka lazima uikate ile madhabahu ya uasherati. Ndio maana bila kuikata utakuta uko kanisani, ni kweli umezaliwa mara ya pili, lakini kitovu chako hakikukata. Unakuta unasumbuka, baba alikuwa mwasherati, mzinzi. Unakuta na wewe hapo kaloka na kusumbua, yani kabisa. Unajitahidi unashindwa, kitovu bado hakijakata. Na unapenda Mungu vizuri. Mwingine baba yake alikuwa mlevi. Unakuta ile roho ya ulevi yani imekukamata, maana tayari hujajitoa. Sasa Yerusalemu inazaliwa kitovu hakijakata. Maana yake bado yuko connection na Waamori na wote, kote kuna connection. Kwa anaendelea kukua. Nafsi yake ikachukiwa. Nisikilize. Unapookoka hatuishii tu kuokoka. Kuna vitu lazima uingie kuvikataa. Kuna koo zimesema kwetu sisi hawezi kuja kuwa mtu tajiri. Na kuna koo zimesema kwenye ukoo wetu, kwenye madhabahu zao. Yaani maana yake wamezungumza kwenye madhabahu zao kwamba kwenye ukoo wetu hatushiki hela. Kwenye ukoo wetu hakuna mtu kusoma. Tukijitahidi ni la saba. Ndio maana unaweza ukajitahidi, mtoto ana akili, lakini unakuta akifika la saba na feli. Walishaweka mipaka. Sasa unapookoka lazima ufanye chazi yako. Katika siku uliyozaliwa. Ndio maana kuna tabu zingine. Hebu ngoja tuende, watu hawajanielewa. Hebu tuende 30 na ngapi? Ngoja nimalizie hapa alafu nianze kuzungumza. Hebu tuende ile 40 tuone. Okay, right. Hiyo hiyo 16, msomaji wangu.
Hiyo hiyo msomaji wangu.
Mstari wa ngapi?
Aya, anzia 44. Hiyo hiyo 44, 16 44. Nataka watu niweke kitu kimoja hapa.
16:48 anasema, natazama kila mtu atumiaye mithali atatumia mithili hii Atatumia mithili hii kinyume chako,
Misali. Kinyume chako, atatumia mithali hii kinyume chako, ndio.
Akisema, kama mama yu mtu alivyo,
Akisema, kama mama wa mtu alivyo,
ndivyo alivyo binti yake.
Ndivyo alivyo binti yake. Sikiliza watu wa Mungu, kama mama ya mtu alivyo ndivyo alivyo nani? Alivyo binti yake. Sikiliza, kuna kitu kinaendelea hapo, endelea.
Wewe u binti ya mama yako,
Na wewe ni binti wa mama yako, amekuzaa mama yako. He.
Amchukiaye mume wake na watoto wake,
Yaani sikia, huyu mama anachukia mume wake, yaani anamchukia baba yako. He.
Nawe u umbu la maumbo yake, Waliochukiwa,
Ndio. Waliowachukia. Tena.
Waume zao na watoto wao.
Sasa wabinti wake wanazaliwa, vibinti vinaolewa vikachukia na vyenyewe waume zao. Ila wewe u binti ya nani? Ya mama yako. Anasema kama mama ya mtu alivyo ndivyo binti yake alivyo nani? Sasa mama yake alimchukia baba yake. Maanake ile madhabahu mama inachukia mume wake. Sasa vibinti vinazaliwa na vyenyewe vikaolewa vikachukia waume zao. Maanake bado ile madhabahu ya mama inaamua. Sasa huyu anapookoka lazima ukatae. Kuna vitu wazazi wetu walikuwa wanafanya, ukishaokoka lazima uhame kutoka kwenye vile vitu. Usipoamua kujitoa bado zitakuendesha. Ndio maana uonaji mama alikuwa mwasherati, unakuta kabinti kiasherati. Baba alikuwa yani muhuni, baba alikuwa mitaa, unakuta kijana yani ndio kabisa haeleweki, hali mbaya zaidi. Ile roho bado inaishi. Anasema mama ya mtu alivyo ndivyo binti alivyo. Mama yake hawezi tulia na mume mmoja, na kabinti ndio ujue ile ile, labda kaokoke. Kwa kuna matatizo sio kwamba unayoyapitia wewe umeyaanzisha. Kuna watu walitengeneza hivyo. Sasa unapookoka lazima ujikate, utoe hicho kitovu kwamba mimi Bwana ninajitenga. Nitakwambia mimi kuna kitu nimewahi kufanya kwetu. Sasa lazima ujitoe. Huyu mama alichukia nani? Mume wake. Na kibinti na watoto wake wa kike wakaolewa wakachukia waume zao. Roho ya mama imehamia kwa nani? Kwa watoto. Sasa nani anayependa wewe? Na ndio maana ukifuatilia sana baba au watumishi wa Mungu, mnapofuatilia sana mara nyingi wana ambao hawakai na ndoa, fuatilia wazazi wao kama walikuwa na ndoa. Yaani mama aliachika na binti utakuta ameolewa anaachika. Au mama alikuwa na tabia ya kuolewa olewa huku huku, unakuta na vitoto vile vile, tabia ile, yani ile roho ya mama yao bado iko. Kwa kuna madhara, yani ndo sasa nisikilize mtu wangu. Unapokata, sikiliza. Unapokata kile kitovu, ukishajitoa, maana yake huwezi ukaendeshwa na madhabahu ya nani? Sijui ya babu. Yani kwenye ukoo ikoje hivi? Ni line imechora moja kwa moja iko hivi. Mtu anaamuaga tu kwamba jamani mimi sasa mama amechukia watoto. Binti na yeye anazaliwa anachukia. Ameolewa anachukia watoto. Mama alikuwa maskini. Mtoto na yeye ni maskini. Unajua kuna kozi zimesema sisi hatumilikiki pesa. Yaani hata kama ushughulike vipi, yani piga ua huwezi toboa kama hujajitoa. Na la sivyo ukipata hela, utapata hela alafu utajua cha kufanyia, utaharibu zote. Mizimu inasema sisi hatushikaji hela. Wewe ni nani? Kwetu hatujengi nyumba. Wewe ni nani? Kwetu sisi kanisani basi. Sisi na ibada kwenye mizimu yetu, sisi basi. Na wewe nakwambia kanisani, ndio maana unaweza kukuta usipokaa makini unaweza kama kanisani lakini unaendeshwa na mizimu. Kwa sababu itakuzuia ibada. Kwao haitakagi ibada. Maana ibada, maana wengine tukianza kuomba hapa utasikia mapepo yanavyosema au mizimu ya kwao. Sisi kanisani ndio maana hatutaki. Tayari wanajua wameingia kwenye madhabahu nyingine. Ndio maana unaweza kuwepo unaingia, lakini angalia inaweza kukuzuia hata ibada. Lakini kwenye mizimu mingine, kwenye koo zingine zinasema sisi hatutoi, sisi sio wa kutoa. Sisi hatuwezi toaga hela. Sasa inajua ukitoa utatajirika.
Sasa sisi hatutoi. Wewe hata mtu angekuja huwezi saidia, hata angekuja nalia, hata ungekuwa na hela huwezi saidia. Kuna wakati ni kweli huna hela, hata ukiwa na hela huwezi fanya chochote. Mizimu haitaki. Umewahi kuona mtoto, umewahi kuona mtu mnyimi? Yaani hata kama amepika chakula kimo ndani, hawezi karibisha watu. Yaani ana chakula, sio kwamba hakipo. Na mwingine anategesha. Hao watoto wa wenzake walikuwa wanacheza. Anasema nendeni nendage nyumbani mama na waita. Ili wa kwake wale. Yaani mizimu yao hawatoaji, hawawezi. Hawawezi. Hawezi, anawaambia tu nyinyi muendaje, watoto wa wengine waende ili wa kwake wale. Lakini chakula sio kwamba hana hela, sio kwamba hana uwezo wa chakula, sio kwamba anaishi maisha magumu. Ila roho tu ile ya kutoa haipo. Kwao inaamua kwamba sisi kwetu hatutoaji. Sasa maana inajua ukitoa utabarikiwa. Ndio maana nyingine, yani sasa usipokaa vizuri unaweza kuwepo kanisani alafu kawa unaendeshwa na mizimu. Sasa kumbe inakuzuilia usitoe. Na ndio maana nimesema tunapotoa hakuna madhabahu isiyokuwa na sadaka. Kila madhabahu, hata wale unapopanda cheo kule kuzimu, unapopanda cheo cha kichawi, kuna sadaka inazidi wengine. Huwezi kupanda cheo kama sadaka yako iko chini. Fuatilia, mimi nimekaa nimehojiana na hao watu. Sio mchezo. Muda mwingine nauma, muda mwingine unaua mama yako aliyekuzaa. Sifikiri mchezo. Kwa hiyo unasema na mimi nataka niwe na Prado. Mwenzako mama ameenda. Madhabahu yake ili mbariki mpe Prado lazima atoe. Sasa hata madhabahu ya Mungu, hakuna mahali popote Mungu amebariki watu kwenye Biblia bila kutoa. Unakuja Ibrahimu mpaka anatoa Isaka, anataka kuchinja mtoto. Na unaona alipofanya kitendo kile nini Mungu alifuata? Alisema Ibrahimu, kwa kuwa hukunisuria mtoto wako mwana wa pekee. Akasema hakika kama nikukubariki nitakubarikia. Hapa anasema jamii zote duniani kote zitajibarikia kupitia wewe. Isaka anapotaka kufanyaje? Anapotaka kumbariki Yakobo, alifanyaje? Sasa alimwambia alete chakula. Ile ni sadaka. Hakuna baraka zinazoenda hivi bure. Ndio maana mara nyingi niwaulize watu wa Mungu. Juzi nilikuwa nahubiri hapa, watu walikuwa wanaleta hela. Kwa nini ulikuwa unaleta hela? Nauliza. Au baba, ngoja niweke mfano. Au baba anapohubiri, unapopeleka hela hapa, unaleta ya nini? Nataka umjibu. Hebu tujibu kwa sauti, maana unaweza kuwa unafanya kitu ambacho haielewi. Unapoleta hela hapa, wanahubiri, unaleta hela hapa, unaleta ili nini? Ndio mtumishi wa Mungu.
Naleta sadaka kulingana na lile neno alilolitamka. Naliamini, nalipokea, tunalipandia mbegu.
Unalipandia mbegu. Maana yake ili madhabahu ifanye nini? Ikubariki.
Nibariki.
Kupitia lile ulilolisikia. Very good. Mpigie makofi. Yuko vizuri. Maana yake anataka aishi tu kusema. Sasa wengine tunaweza tukasema amina, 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 lakini aliyepita hapa ametuzidi wote. Sisemi muwe mnafanya hivyo, ukisikia. Unanipata watu wa Mungu? Mwingine anaweza kusema hapa anataka tu tuna ni wewe. Ila sasa ambaye mtaisia amina, ndio, ndio, na mwenzako mwenye akili huwa anakimbia kimya kimya tu. Hapo anataka madhabahu imbariki. Kwa kuna kitu kinaitwa madhabahu, na madhabahu zingine zinawaendesha watu. Wengine madhabahu zao ni za uganga, yaani kwenye ukoo wao ni uganga. Sasa unapookoka usifikiri unatoka tu kirahisi hapo, zitakuachia tu hivi uende. Zitafuata. Lazima uamue kukataa kabisa kwamba mimi sasa kwetu kuna uganga, kwetu kuna madhabahu za uchawi, mimi ninajitoa. Mimi kuanzia leo hii, na tunapookoka tu kwenye ukoo wa kina Kabuje, ninakuwa kwenye ukoo wa Yesu. Lazima nihame. Mimi nilipo, yani ninapookoka, hata kama kwetu hawashikaji hela, mimi nilipohamia kwa Yesu, ninasema nitakuwa na hela kupita kawaida. Ndio maana niliwaambia nitanunua vyombo zaidi ya Mwamposa.
Amen.
You are looking, unaweza ukaniona hivi, lakini ninajua madhabahu ninayoitumikia itanibariki. Kila mtu na wewe, mimi itanipa. Kwa hiyo nina ganzi.
Wakatiwa ganzi la meno.
Yes, hebu naomba kae.
Maana yake nini? Hata mkatumia misali hii katika Israeli, baba amekula zabibu mbichi, watoto wakatiwa ganzi la meno. Unawezaje kula maembe alafu sisi tusikie ganzi? Yaani wewe ule machungwa alafu wengine wasikie ganzi. So unajua, kwa hiyo kuna madhara, kuna vitu baba zetu wanajiungamanisha navyo, wao hawataona madhara. Unaweza ukaona rahisi tu kwenda kwa mganga wa kienyeji, wewe hutaona madhara yale, ila watoto wako. Madhara tunayapitia sio kwamba sisi tulitaka, ila wazazi wetu walijiungamanisha na miungu. Kuna kitu napambana nacho, sio kwamba ulitaka, ila baba ndo walioamua, alienda yeye mwenyewe kwa mganga. Kwa hiyo sifikiri rahisi tu. Baba wamekula zabibu nini? Mbichi. Watoto wakatiwa ganzi la nini? La meno. Jiulize, wewe unaweza ukala machungwa watoto wako wakatiwa ganzi? Wakati kila machungwa wewe mwenyewe ukiyazidisha unakuta meno hayana kazi. Wewe mwenyewe unapata shida. Sasa kwa nini yahamie kwa watoto? Ndio tunaita madhabahu za kifamilia. Ni rahisi kuanza. Ni rahisi tu kusema naenda kwa mganga, kwani kuna shida gani? Na mganga ataonekana kama anakusaidia, na yeye anaweza kukwambia, yani toka ulipokuwa unatoka, si umepitia pale njiani, ulitaka kuanguka. Na unasema ndio, ndio mganga, ndio, huyu ni mganga kweli. Wacha kuchimbe. Si wana pepo aguzi. Ndio maana hata maprofeti wengine wana pepo aguzi. Akikwambia unasema ndio mtumishi wa Bwana, mtu anaanguka na kuanguka. Wapi? Walio na roho wanajua. Unajua hata wewe mwenyewe ni nabii.
Kabisa.
Yaani wewe mwenyewe kwanza ni nabii mwenyewe wa maisha yako. Ndio maana unaweza ukatabiri kwa ajili ya maisha yako. Ukaanza kujitabiria. Ndio maana mimi hapa ninatabiri. Ninawaambia jamani, baada ya muda kuna wakati mtasikia nitafunga vyombo vya zaidi ya Mwamposa. Na niliwaambia na TV na redio. Ili unaponiona unashangaa. Sasa unaweza kusema kaka katoto jamani, hivi kweli inawezekana? Hata gari hakana. Subiri. Mungu anainuaga tu watu pini. Nashangaa tu naona. Ndio mwenyewe jamani, kalikuwa kanajaribu kusema. I am a prophet. Na tabiri ya kwangu, simuhitaji nabii, na tabiri ya kwangu. Nabii mmoja wapo wa kwanza kabisa. Ndio maana nikiuma najitabiria kwamba ninatabiri afya kwenye mwili wangu. Ugonjwa toka, afya ingie. Naanza kujitabiria. Hapo hata kama sijapona nasema nimepona. Ninatabiri. Natabiri. Nasema naona kupona. Naona kupona kabisa. Na hizi kupona kabisa. Tayari natabiri. Sasa namhitaji nabii wa nini? Sasa kwa watu wengine wanatishika. Mizimu ina uwezo wa kuona. Ndio maana hata wachawi sisi wanatujua. Yaani mchungaji Kapesa wanamjua vizuri. Na ndio maana mwingine unaweza ukaja kushangaa anapokuja kueleza kwamba yani wewe tumewahi kuja hivi, si ulifanyaga hivi tu, yani mpaka unashangaa mlikuja kujaje? Ana uwezo wa kuona. Sasa wewe unatishika na mizimu. Jamani, baba amekula zabibu nini? Mbichi. Watoto wakatiwa ganzi la meno. Sasa jamani, si tumeokoka? Wangapi mnapenda uendelee kuongozwa na madhabahu za kwenu? Yaani kama kwenu ni maskini wote mtazidi kuwa maskini, hakuna kuinuka. Yaani kwenu mmoja akinunua bodaboda basi huyo ndo wa kwanza utajiri. Yaani ukoo mzima akinunua bodaboda huyo ndo wa kwanza kabisa. Sasa niambie, wewe umeokoka, na baada ya kuokoka tusiishie kuokoka, lazima tuingie kwenye hatua ya kukataa madhabahu zinazotuzuilia. Na madhabahu yetu, tunapohamia kwenye madhabahu ya Mungu, basi tuwe watu wa kuachilia vitu ili madhabahu itubariki. Jamani, niliwaambia hata jana. Unajua niliwaambia hata jana, nikasema kuna muda mwingine maombi mengine unajirahisishia mwenyewe. Hata ukifika kwa Mungu umemtumikia, huwa muda mwingine huna haja ya kuomba sana. Unasema we Mungu, kumbuka ile spika niliyonunua kanisani. Mtoto wako nauma, kumbuka tu ile spika Yesu. Unihurumie. Wewe unafikiri Mungu atafanya nini? Ulileta spika kanisani. Unafikiri uponyaji utachelewa? Malaika yani anaachilia uponyaji papo kwa papo kwa haraka sana. Ila kama huna reason, wewe huna cha kuombea. Prayer key point huna. Sasa madhabahu zinatesa sana familia. Wengine madhabahu zao zimesema hakuna watoto kusoma.
Zingine madhabahu zao zinasema sisi tutasoma sana lakini hamna kupata kazi. Kwa hiyo utajitahidi ufanye linalowezekana. Kile unalojitahidi utatumia nguvu lakini hakuna kitu na kinaenda. Maana madhabahu inakuendesha. Lazima ukate Yerusalemu ili iwe salama, lazima kitovu kiondolewe. Maana yake lazima vitoke. Ndio maana wewe ukipunguza moto, jamani nisikilize watu wa Mungu. Ndio maana ukipunguza moto, si unasikia kuna kitu kinaanza kuja. Mwingine ulikuwa umeacha, yani kabisa umepona kabisa roho ya uasherati. Lakini ukipunguza tu kiacha kanisani, unakuta tayari kaloka uzinzi kameanza kuja. Yaani unaanza kusikia tayari ile madhabahu inaanza kusema tayari, maana nguvu si umetoka kwenye madhabahu ya kimungu, tayari hujawa na mahusiano na madhabahu ya Mungu. Unakuta tayari, unakuta roho ya uzinzi imeanza kukunyemelea. Roho ya tamaa imeanza kukunyemelea. Unakuta, na ndio maana jamani, Mungu akusaidie. Ukishaokoka lazima usimame. Na ukishasimama unasema Yesu, mimi nilisemaga hivi. Mara ya mwisho nilipojifunzaga ni Mungu alipokuwa ananisemesha, niliendaga kanisani. Kwanza nilimuuliza baba, nikasema baba, babu ambaye niliuliza vizazi vingapi vinne. Nikasema babu wa babu ninamjua, babu wa babu ninamjua. Babu wa babu ni nani? Babu wa babu ni nani? Kuna daftari moja nimeandika. Nilipoandika nilizungushia pale. Alafu nilienda na ile daftari kanisani. Alafu nikaenda madhabahuni. Nikasema wazee, wakina babu, mimi kwa heri, mimi sio wa kwenu. Nikasema kuanzia mimi na watoto wangu ninaozaa kuja huku, mimi sio ukoo wenu, mimi ni ukoo wa Yesu. Nikasema hakuna mtoto wangu kuuma ugonjwa wa kiukoo wala mizimu ya ukoo kufuatilia. Mimi tayari ni damu ya Yesu. Alafu baada ya hapo nikaandaa kitu kinaitwa sacrifice. Nikaipeleka madhabahuni. Eh Bwana we, mimi nakwambia kwenye ukoo wetu nitakuwa tajiri wa kwanza katika jina la Yesu. Hebu sikia. Yaani hata kama uamini, wewe sina haja wewe uamini, ila mimi naenda kufanya ambao hawajawahi kufanya. Haiwezekani. Haiwezekani. Ndio maana baba, niwape mfano tu baba yetu hapa. Baba yetu ameokoka. Lakini Mungu amempa neema ya kufanya mambo ambayo ukoo wao wenyewe hawajawahi kuyafanya. Kuna siku mimi namfahamu babu yangu, tulienda kule. Wakati anahubiri baba, watu walikuwa wanatoka sehemu za mbali, watu wanaleta wagonjwa, watu wanafunguliwa, watu wanaponywa. Alafu yani watu ni wengi kupita kawaida. Alifanya mkutano mmoja sana. Watu wanatoka milimani, wanapanda milima na kushuka. Babu akapata taarifa kwamba kijana wake amekuja anahubiri. Alafu huu umati watu unaoenda unaenda kumsikiliza. Babu alizungumza akasema, huyu mtoto ni mtoto wa aina gani? Anafanya kitu gani? Mbona mimi sijawahi kufanya? Yaani kwamba watu wote wanamsikiliza huyu, mbona sisi hatujawahi kufanya kitu kama hicho? Yaani wanashangaa. Baadaye alikuja kujiaminia mwenyewe kwamba ana maneno gani anakusanya watu wanaenda wanarudi, wanaenda kumsikiliza. Ana maneno gani ya kuambia watu? Alipokuja yeye mwenyewe unakuta yeye mwenyewe anaanza kuitikia tayari. Maanake Mungu amempa kufanya vitu visivyo vya kawaida. Na mpaka sasa kupitia yeye kuna familia zimeokolewa. Sasa ukishapona wewe unaanza kuokoa ndugu zako.
Yes.
Unaanza kuwatoa mmoja kwa mmoja. Kama ni ulevi unasumbua, unatoa zile roho za ulevi. Muda mwingine unagombana na mtoto, ulizia baba yake anafanya nini. Babu yao kama sio kwa baba basi babu yao alikuwa anafanya nini? Na wengine mnapenda kuwapa majina ya kina bibi. Endelea sana hayo majina.
Iko sawa.
Endelea kuwapa majina ambayo huelewi maana yake. Eti unampa la bibi. Bibi unamjua alikuwa na tabia gani?
Yes, unapanda roho.
Unapanda roho ya bibi yake. Kwa hiyo sisemi ni mbaya, ila sikiliza, mimi simpi majina ya bibi.
Hiyo uko sawa.
Mimi nitasikia Mungu anataka nimpe jina gani, alafu ndo nampa. Biblia tena la Biblia lenye maana. Lenye halina maana simuiti. Hata kama ni zuri. Wengine wanawapa watoto jina lakini hujui maana yake. Umempa Precious. Precious maana yake nini? Lazima ujue. Sasa kwa mwingine haelewi. Kwa hiyo unasema tu Mama Precious, ajui. Sasa kama jina lina misimu, unajua lina maana gani? Sijasema Precious ni mbaya.
Hapana, hilo ni zuri tu. Ila sasa nitaka wewe unapompa mwingine namuita Fatuma. Elewa. Hadija. Ah, wakina Hadija wapo hapa? Hadija. Halima. Sasa mimi napenda jina la Halima. Mimi napenda wewe Hadija, Fatuma. Wengine nimesikia wengine sijui Maimuna sijui. Sasa hajui Maimuna ni nani. Sasa jamani, tuwape watoto majina ya Biblia. Mbona yapo mengi sana kwenye Biblia. Na muda mwingine jamani, unaweza ukamuomba hata baba ukamwambia baba naomba nitafutie jina. Hapa kakaa akatulia kwenye uwepo wa Bwana, hapa akampatia jina. Hapo lile jina linaanza kuapply kwenye maisha yake. Sasa madhabahu za kifamilia, unapokuwa umeokoka lazima ujitoe. Na muda mwingine nimesema madhabahu inafanya nini jamani? Inafanya nini madhabahu jamani? Madhabahu yako iko wapi? Tuanze kuuliza, wewe madhabahu yako iko wapi? Ipo kwa nani? Madhabahu iko kwa Yesu. Yesu yuko wapi? Mbona siwaelewi? Madhabahu iko wapi? Watu wa Mungu. Hivi na maana madhabahu iko wapi? Hii hapa. Hii madhabahu anakaa nani? Anaitwa nani? Anamwakilisha nani? Yesu anajibu kupitia nani? Wewe madhabahu yako wewe iko wapi? Hapa hapa. Sio kwingine. Unatoaga wapi hela? Kweli? Wangapi wanasema ni madhabahu yao hii? Mzee wangu naomba lile karatasi langu. Niliombe karatasi langu. Hii ni madhabahu ya nani? Ah, ni ya nani? Ya kwako? Unakujaga hapa? Kweli? Wangapi wanakujaga madhabahuni kwao? Jamani, hamna madhabahu nyingine yoyote. Alafu kuna mtu wa Mungu huyo amemaliza. Wewe anaitwa nani? Asante. Huyo huyo. Sasa jamani, si ni madhabahu yetu? Hii madhabahu bwana, kuna kitu kimepungua. Si ni madhabahu yetu? Wangapi wanakubaliana ni madhabahu yetu? Nimesema ya kwako iko wapi? Jamani, wengine ni kama wanazo nyingine. Ndio maana nataka unieleweshe. Ya kwako iko wapi?
Iko hapa.
Ndio hii. Sasa jamani, hii madhabahu yetu imepungukiwa. Na hii